Mtazamaji wa kipindi cha Funguo za Matumaini, mimi ni Benson Joseph na hii ni Hope Channel Tanzania. Leo tena niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mfafanuzi wa mada mbalimbali za jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato linavyoamini. Bado tuko na mada yetu mezani, asili ya mwanadamu ni nini? Na leo tutaendelea kutambua kwamba huyu mwanadamu alipatikana katika namna ipi, chanzo chake hasa ni nini, aliumbwaje huyu mwanadamu. Lakini kabla hatujaendelea mbele, nimkaribishe mchungaji Enos Mwakalindile atufungulie kwa ombi. Karibu.
Asante. Baba yetu wa mbinguni, uliyetuumba kwa mfano wako, endelea kutufunulia macho yetu kutambua jinsi tulivyo mbele zako kwa ajili yako. Tupatie kulijua swali, jibu la swali hili, tunatoka wapi, tunatokana na nini, ili Baba tuweze kuishi sawasawa na makusudi uliyotuumbia. Bariki kipindi hiki, bariki kila mmoja anapoweka sikio lake, weka macho yake kutafuta kujua haya mambo uliyotufunulia katika maandiko matakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha sana sasa ukae pamoja nasi hata mwisho, na kama afya yako si njema, basi Mungu akunyoshee mkono wake akupatie afya njema. Ikiwa ni mapenzi yake, ubaki hapo ukiendelea kufurahi na kujifunza maandiko matakatifu. Mchungaji Enos Mwakalindile, nakukaribisha tena siku ya leo.
Asante sana.
Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangazia asili ya mwanadamu, na leo nataka tufunue jinsi maandiko yanavyosema juu ya mwanzo wa mwanadamu. Alipatikana kwa namna ipi?
Kwa namna ipi? Asante. Huyu maana mwanzoni tulikwisha kumaliza tukisema anatokana na Mungu. Mwanadamu anatokana na Mungu, aliumbwa kwa sura ya Mungu, mwanaume na mwanamke.
Ndio. Sasa nataka kuona hii process mpaka mchakato uliendaje akapatikana.
Sasa process, mchakato uliendaje? Alitumia zana zipi kutengeneza gari hili?
Ndio.
Lilitengenezwaje? Alitumia chuma, alitumia chuma cha aina gani? Vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja tungeenda kwa simulizi ya uumbaji wa Mungu, maana hatuwezi kujua labda mpaka tuambiwe mwenyewe aliyeumba.
Natafuta menu,
Aliyeumba mwenyewe atuambie aliumbaje.
mwongozo wa namna alivyopatikana.
Sasa Musa alifunuliwa na Mungu.
Naam. Ndio.
Kwa rafiki wa Mungu alifunuliwa mambo haya. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 tunasoma. Na kama unaweza ukatufuatilia tusome pamoja.
Ndio.
Bwana Mungu 2:7 Mwanzo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Umekamata hiyo?
Ndio.
Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Aha. Aliumbwaje? Umeuliza aliumbwaje? Aliundwa undwaje?
Aliundwa undwaje? Yani ilikuweje?
Aha.
Mpango mzima.
Ni A jumlisha B sawa sawa na C. A ikiwa ni mavumbi ya ardhi,
Ndio.
udongo. Yaani wewe hapo ulipo naona umetinga vizuri, umependeza. Lakini hapo naomba nikwambie hiyo body yako hiyo, yani huo mwili wako ni mavumbi. Hata wangu hivyo ni. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ni kweli. Sasa unasema huu udongo vipi? Mbona tofauti na huu udongo na ukanyaga? Anyway, ni upgraded. Unaweza kusema ni udongo ulioboreshwa, uliopitia mikono ya Mungu, ukafinyangwa. Lakini udongo ni udongo. Na hiyo ni A. Aliumbwa kutoka udongoni. Yaani tena kwenye tena
Hebu rudia tena ile formula. Ni kama
ni A jumlisha au ni A jumlisha ni jumlisha B sawa sawa na C. Sasa labda tuseme tena process ilivyoenda. Bustani ya Eden ilikuwa tayari imeshaundwa. Imeshaumbwa tayari. Na wanyama wako pale, kila kitu kila. Mungu akaenda udongoni, akaenda jangwani. Akaenda jangwani nje ya bustani ya Eden.
Akachukua huo udongo
Ukiwa kule kijijini tu kuna udongo fulani hivi. Najaribu kujenga picha, labda alikuwa anachagua labda ni mfinyanzi au anachukua udongo fulani. Unajua wataalamu wa kufinyanga vyungu wanakuwa na udongo wao, wanasema huu ni udongo bora.
Asante sana. Yaani iko hivi. Mwanzo 3:19 anasema kwa jasho lako, jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Sasa unadhani alifia mule bustanini Eden? Ni nje, alitolewa huko nje, na huko huko nje anasema kwa kuwa umekataa kuishi maisha ya hapa ndani bustanini Eden, ukatafuta kujifanya kama Mungu kinyume cha Mungu, sasa unarudi ulikotoka. Wapi? Jangwani. Wapi? Nje ya bustani ya Eden.
Kwa tafsiri hiyo unataka kuniambia kwamba huu udongo ambao tulitengenezwa haukutoka katika bustani ya Eden, ulikuwa ni huku jangwani, huku ambako atarudi.
Sasa hii unajua hapa tunazungumzia maana ya kimaandiko au theological meaning au maana ya kimaandiko ya tumetoka wapi.
Ndio. Ndio, ndio.
In fact, mauti ni kurudi ulikotoka.
Ndio.
Yaani kila kitu kinaparanganyika. Kwa lugha nyingine, uumbaji ni muunganiko wa vitu vilivyokusanywa. Na mauti ni kwamba kila kilichokusanywa kinarudi kilikotoka. Kwa hiyo inamaanisha kama tunafia nje ya bustanini, inamaanisha ndiko tulikotoka. Huko ndiko ardhini, huko ndiko udongoni huko. In fact, kama tungelikuwa waaminifu, kile ambacho tunasoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ambacho kitawakuta nyingine hata katika Wathesalonike, wenye miili hii ya udongo ndani ya Kristo Yesu watabadilika. Na sisi tungelikuwa tumepita ule mtihani wa kutokula matunda tuliyokatazwa, huu udongo, huu mwili huu wa udongo ungekuwa upgraded zaidi, ungechukua hii asili ya uungu ambayo sasa inapatikana ndani ya Kristo. Ndio maana anasema Adam, ile project ya Adam ya kwanza ilikuwa ya majaribio. Adamu alipoumbwa alikuwa anapatikana na mauti bado. Angepita mtihani asingepatikana na mauti tena. Mwili wake ungekuwa aina nyingine tofauti. Kwa hiyo la kwanza, mwanadamu anatokana na udongo.
Ndio.
Bahati mbaya ni kwamba alitenda dhambi, siku ile ile alipokula alifukuzwa bustanini na akaenda kufia nje ya bustanini, alirudi udongoni. Hiyo ni ya kwanza, udongo, body udongo.
Ndio.
Lakini la pili ni ruhusu labda kidogo, kwa sababu
Hapo hapo hapo, kwa sababu unazungumzia namna alivyoumbwa, unaweza ukapata swali ukaulizwa, ni swali la udadisi. Hakukuwa na kitu kingine tofauti ambacho kina, kwa sababu udongo unaweza
Kingine tunachokisoma ni Warumi, Mwanzo sura ya pili, zaidi ya mavumbi ya ardhi, anasema akampulizia puani pumzi ya uhai.
Ndio.
Pumzi ya uhai, ruah, hiyo ni Kiebrania. Pneuma Kigiriki. Hizo ni lugha za Biblia. Lakini pumzi ya uhai kwa maana ya kwamba ni nguvu ya uhai. Nguvu ya uhai. Anasema mavumbi, nguvu ya uhai au pumzi ya hiyo pumzi ya uhai, mtu kilichotokea anasema mtu akawa nafsi hai.
Ujue kwa nini najaribu kuuliza hivyo kwamba hivi kweli hakukuwa na, kwa sababu huu mwili unavyoutazama hivi ni rahisi kusema tu ni udongo na nini, lakini unapoingia ndani vitu ambavyo vipo, namna ambavyo Mungu ametengeneza, yani anasema jinsi huu mwili ulivyotengenezwa na namna unavyofanya kazi.
Vitu gani? Hebu sema.
Utolee mfano wa gari kipindi kilichopita. Pale unakuta wameweka vyuma, wameweka mabati, wameweka sijui nini nini, ili kuakisi namna ambavyo mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi. Wametengeneza vitu vingi, na ukiangalia huku sio kuna mifupa, sio kuna nini, kuna vitu wanaviita kitaalamu sijui neurons, sijui nini. Je, hivyo vitu kweli ukivitazama katika namna ya mtazamo wa kibinadamu, katika huu mwili jinsi ulivyotengenezwa katika namna ya ajabu, unaweza ukafikiri kama ni kama vinapungua hivi kwa mbali hivi. Hakukuwa na kitu kingine ambacho kimeongezea ili kuunganisha, labda ameunganisha hiki na hiki kutengeneza ukubwa wa mwili tulionao.
Bwana Beni, material tuliyotengenezewa au zana ambazo tulitokana nazo.
Udongo.
Udongo ama mambo mengine hayo ni yako tu, hayo.
Ndio. Niache.
Ni udongo, pumzi ya Mungu.
Ndio.
Alafu anasema mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Pumzi ambayo wanyama walishare na sisi tulishare ili tufanya tuwe nafsi hai ni hiyo moja.
Moja.
Mavumbi walioshare na sisi tulioshare ni aina hiyo moja. Kwa mfano Mwanzo 7:15 anasema waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, na kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai. Neno lile lile lilotumika katika Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 ikisema alimuumba kutoka mavumbi ya ardhi akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo pumzi ya uhai ni moja, tunashare na paka na mbwa.
Ndio.
Na mavumbi. Na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 18 anasema nikasema moyoni mwangu ni kwa sababu ya mwanadamu, ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa watu ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, na wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Kwa maana yote ni ubatili tu.
Ndio.
Wote huenda mahali pamoja. Udongoni, si mnarudi tu tunarudi pamoja.
Ndio.
Wote hutoka katika mavumbi, hata mavumbi hurudi tena.
Sawa.
Ni nani ajuae kama roho ya binadamu au pumzi ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini wanapokufa. Wanapokufa. Hapo nimeongeza ni context inayozungumzia namna hiyo.
Ndio.
Sasa material au kinamna tulivyoumbwa, una la kujisifia kwamba mimi nimeundwa kwa material better kuliko we paka au mbwa. Wote material inafanana.
Sasa hii mechanism ya utofauti kwamba tunafanana wote, lakini huyu alitamkwa
Ila lakini upo utofauti. Upo utofauti.
na maana yake ni nini hasa?
Kwa mfano hii mhubiri anachozungumza anataka kuondoa kiburi cha mwanadamu. Unajua wakati mwingine wanadamu sisi ambao pua zetu zinaenda chini tunajisahau, tunanyanyua pua juu kana kwamba pua zetu haziendi chini, lakini zinaenda chini. Swala ni kwamba usiwe na kiburi, wewe na wewe unaenda chini. Ndio mhubiri anachozungumza hapa, na kwamba maisha ni mafupi namna hili, kama ambavyo ya mnyama yalivyo mafupi, lakini tunajua nuru inayoangaza katika uso wa Yesu ni hii: wale wote wanaomwamini Kristo Yesu wataishi.
Amen. Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile ambaye unatuchambulia mada hizi kwa uzuri kabisa, na hapa umekazia kabisa kwamba mwanadamu ni zao la mavumbi na ukajumlisha na pumzi ya Mungu, basi unakuwa kitu hai.
Akawa nafsi hai.
Ndio. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea na mada yetu ya asili ya mwanadamu. Kama ndivyo unajiunga na runinga yako, kipindi hewani ni Funguo za Matumaini. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, tukirejea Mchungaji Enos Mwakalindile ataendelea kutufunulia zaidi namna ambavyo mwanadamu aliumbwa. Usiondoke, kaa pamoja nami. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ikiwa ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Funguo za Matumaini, na bado tunaangazia mada yetu ya asili ya mwanadamu, ni namna gani mwanadamu aliumbwa. Niko na Mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye hutuletea mada hizi. Nakumbuka tunajifunza vile Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Nikukaribisha sasa, tunaendelea na mada yetu. Mchungaji Enos Mwakalindile, kama unakumbuka tuliishia kuonyesha tofauti kwa viumbe wengine na wanadamu. Sasa tutakwenda kutazama tofauti zao.
Wote wana pumzi moja.
Wote wana pumzi moja, Wametoka mavumbini, lakini wamepatikana kwa namna tofauti pia, kwamba hawa wengine walitamkwa tu wakaja, lakini huyu mavumbi yametafutwa, yakafinyangwa, akatengenezwa mwili, ukapuliziwa pumzi, wakati wale wengine wana pumzi na yeye ana pumzi.
Wote wametoka mavumbini. Sawa. Wengine
Hebu sasa tupitishe ili tuone tofauti zao ni nini.
Kwanza kama tulivyoangalia hapo nyuma, sisi tumevikwa taji ya utukufu na heshima, Zaburi sura ya 8.
Amen.
Tuna utukufu ambao wanyama paka mbwa hawana.
Mm.
Tumeumbwa kwa sura ya Mungu, wanyama wengine hawajaambiwa kwamba waliumbwa katika hali hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ukikaa tu na Mhubiri sura ya 3 kasema hamna tofauti, hamna tofauti. Anasema be careful. Anenda na muktadha. Yaani pale Mhubiri 13 anasema anapokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Mm.
Ni mwanadamu asiye na Mungu, mwanadamu ambaye ana kiburi, mwanadamu asiyemtambua Mungu.
Mm. Mm.
Ni kama mnyama. Hata Petro naye anasema ni kama mnyama.
Mm.
Lakini mwanadamu aliye katika hadhi ya Mungu na utukufu wa Mungu, wewe ni tofauti.
Mm.
Na usije ukasema kwamba kufa kwa mwenye haki ni sawa sana kufa kwa mtu kafiri, mtu asiyemfahamu Mungu. Sasa hapa naomba tusikilizane Bwana Beni.
Naam.
Inapokuja kwenye asili ya mwanadamu, tunaposema mavumbi jumlisha pumzi ya Mungu au pneuma au ruach ni sawa sawa na nafsi hai. Lazima tuende kwa kinagobaga kuona hii inamaanisha nini. Tumeshaongelea sana habari ya mavumbi, lakini vipi habari ya pneuma?
Ndio. Mm.
Pneuma tumeshasema maana yake ni nguvu ya uhai ili nafsi hai itokee.
Mm.
Lakini mbona pneuma inatumika kivingine? Unajua neno moja linaweza ikatumika kwa maana mbili tofauti.
Mm.
Mbona kuna maana zaidi ya hii ya nguvu ya uhai? Na tunaweza tukaona tofauti, yani roho ya mwanadamu ikawa ina tofauti na roho ile nyingine. Luka sura ya kwanza mstari wa 46 na 47 anasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Roho pia inaweza kumfurahia Mungu. Umekumbuka nani Yohana sura ya 4 anasema Mungu anatafuta waabudu watakaomwabudu katika roho na kweli.
Mm. Naona kweli.
Sasa huwezi kuichukulia ile maana ya pneuma kama nguvu tu ya uhai ambayo haina tofauti na ile alionayo paka, mbwa, fisi.
Mm.
Hii ni nguvu nyingine, nguvu ya uhai wa Mungu, wa kimungu, sio huu ambao unatufanya tuwe nafsi hai.
Mm.
Ni zaidi ya hiyo. Tuna asili hiyo. Sisi tuna asili ya uungu, na asili ya hiyo ya uungu ni kwa sababu tuna pumzi ya Mungu, tuna roho ya Mungu.
Mm.
Sisi ni roho, sisi ni roho ya Mungu. Sasa ukisoma Biblia sasa unaona anazungumzia asili ya mwanadamu kama ya muundo pacha, wanaita muundo pacha au muundo mbili.
Mm.
Mahali pengine, kwa mfano ule fungu tulizungumza, ni kama vile mwanadamu ni muunganiko wa suke
Suke.
au nafsi hai pamoja na tumesoma 40, hilo ni neno la Kigiriki.
Suke kwa maana ya neno la Kiebrania.
Samahani sana.
Sawa.
Anasema na roho yangu imemfurahia Mungu. Pale mwanzo anasema moyo wangu, pale inasomeka nafsi, ni kama nafsi yangu yamwadhimisha Bwana na roho yangu.
Mm.
Kwa hiyo pale ni kama psuke na pneuma, nafsi na roho, ametofautisha, na vyote vinahusika kumwabudu Mungu, si ndio hivyo?
Mm.
Kwa hiyo ni kama mwanadamu ni roho na nafsi. Lakini mahali pengine katika Mathayo sura ya 10:28 anasema niwaambialo ni hili. Okay, twende 28. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogope yule awezaye kumwangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa hiyo asili ya mwanadamu inaonekana kama ni muunganiko wa roho na mwili.
Kule Luka 1:46 na 47 ni kama roho na nafsi, anavitaja vitu viwili pale tu. Hapa roho na mwili. Aha. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 7:34 utaona mwili na roho vinatofautisha. Muda haupo, anaweza kusoma asome 7:34.
Mm.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Biblia inazungumzia muunganiko, yaani asili ya mwanadamu kana kwamba ni muunganiko wa vipande viwili, kama shilingi ilivyo na sura mbili.
Mm.
Mara itazungumzia kama ni roho na nafsi, mara kama ni roho na mwili au nafsi na mwili.
Mm.
Isituchanganye.
Aha.
Mahali pengine tukisoma Biblia mafungu mengi, Agano la Kale, Agano Jipya, tukiangalia ile neno nafsi hai, roho, tunakuta linaonyesha pia mwanadamu ni muunganiko wa sehemu tatu. Na hii fungu la litakalotusaidia ni Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23.
Mm.
Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi msuke, nafsi zenu, roho zenu, pneuma, na miili yenu, soma, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Vitu vingapi? Viko vitatu: nafsi zenu, roho zenu, miili yenu.
Mm.
Vyote vinahitaji utakaso.
Ndio.
Na anasema kabla ya kuja Bwana, vyote vinatakiwa. Yaani Mungu akitujalia, najua sasa hivi muda hautaturuhusu, ila hivi ningependa tuviangalie vizuri, maana vinahitaji vyote utakaso.
Mm.
Watu tunadhani kwamba tumekamilisha kazi ya utakaso, tuko tu kinafsi nafsi, tumeacha mambo ya rohoni, au tuko kimwili mwili, tumeacha mambo ya rohoni au nafsini.
Mm. Ndio. Mm.
Mungu anataka utakaso. Sasa haya mambo yanafananaje?
Mm.
Mtu ni mmoja, mwanamume na mwanamke, hiyo tushaelewa.
Ndio. Mm. Ndio.
Mtu ni mmoja, mavumbi, pumzi ya uhai, kutokea nafsi hai.
Ya uhai. Ndio.
Sasa nafsi hai ikoje? Hiyo ikoje? Ni kama balbu hii, ndivyo?
Mm. Mm.
Kuna waya na balbu yenyewe hiyo, alafu kuna umeme,
Mm. Ndio.
alafu kuna mwanga ndio tunauona. Sasa umeme jumlisha waya ukaleta mwanga. Mwanga upo pale, lakini hiyo nayo balbu ipo, umeme nao upo, lakini vyote tunavi experience au tunavipitia kana kwamba ni kitu kimoja, lakini kila hicho ni tofauti.
Hiyo bulb. Mm. Mm.
Tufananishe asili ya mwanadamu na nini? Zaidi ya huo mfano, unajua huo mfano nao ni mfano tu, yani hiyo lugha rahisi zaidi.
Mm. Mm.
Mwanadamu ni mmoja, ila ana sura mbalimbali kulingana na mazingira aliyopo. Sisi hii body, hii mwili inatuwezesha kuishi yani kimwili. Ukiwa kimwili ni kwamba unaweza kuchangamana na ulimwengu wa mwili, lakini kuna ulimwengu wa nafsi, tuseme wa nafsi. Tunapozungumzia nafsi tunazungumzia ideas, tunazungumzia mawazo, hisia na kadhalika. Huo nao ni ulimwengu. Mtu ukisikia mtu anasema huyu jamaa hana hisia kabisa, hana nafsi kabisa, yani kwa lugha nyingine haonyeshi sura hiyo tena, yuko tu mwili tu yuko pale pale. Lakini pia roho, tukisema roho, ile ni sura yetu. Huwezi kumwabudu Mungu aliye roho ukiwa tu kimwili au tu ukiwa nafsini. Kwa mfano unaweza kucheze ukapigiwa mziki mzuri ukagusa hisia zako, ukagusa nafsi na mwili ukatikisika, lakini hiyo ibada isipate kibali machoni pa Mungu, maana hujafanya katika roho. Wakorintho wa kwanza 11 anasema tunaweza tukaimba kwa akili zetu, lakini tunaweza kuimba kwa roho pia. Kwa hiyo roho ni aina ya consciousness au utambuzi ambayo inatuwezesha kuhusiana na ulimwengu wa roho.
Nataka muda unakimbia, Na nilitamani utuwekee vizuri, utuwekee sawa, kwa sababu hivi ni vitu vitatu umevizungumza. Na kuna wakati ukiwa mtaani unapata habari mbalimbali kwamba yawezekana huyu mtu tunaenda kumzika, unazikwa mwili wake na roho yake ipo hai, iko somewhere hapo mahali fulani ikizunguka zunguka. Je, hili lipo katika mtazamo wa imani hii yetu ama tunapokwenda kuzika?
Iko nishakupata.
Na
Anamaanisha nini kama anapozungumza roho? Maana tumeshaona roho inaweza kuwa na maana mbili.
Ndio.
Pumzi, yani pumzi kama nguvu ya uhai ambayo hata paka anayo.
Ndio.
Sasa Mhubiri 3 mstari wa 19, 12 mstari wa 7 pia anazungumza, anasema pumzi humrudia aliyeitoa, au nguvu ya uhai inamrudia yeye aliyeitoa.
Ndio. Aliitoa.
Lakini tunapozungumzia roho kama mimi katika uhusiano wangu na Mungu na ulimwengu wa roho, sisi tunachoambiwa katika Biblia, kwanza Yesu alipokufa alisema mikononi mwako naiweka roho yangu, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu heri wafu wafao, Ufunuo 12 mstari wa 17, wafao katika Bwana. Kwa lugha nyingine, roho zetu zinapumzishwa mikononi mwa Mungu.
Aha. Kama utakuwa unakumbuka huko nyuma, kuna baadhi ya story ambazo zilienea mtaani kwamba kuna watoto ambao wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini miili yao wanakuwa wamekufa, lakini miili yao inaenda kuzikwa, lakini baadaye wanaonekana tena, wanakuja katika namna tu ya tofauti.
Mtoto.
Sasa hii tunaisemeje kwamba alionekana huyu mtu amezikwa, mwili wake umezikwa, lakini kumbe yuko hai. Sasa ni roho au ni namna gani?
Sasa kwa hiyo hadithi bwana unayozungumza, wasikilizaji wetu wamegawanyika katika makundi mawili.
Na
Kuna wengine hawaamini hizo story,
ndio
zimetungwa. Sasa tunajibu za kutunga, za kuungwa tu.
ni stori za hatuamini katika kanisa.
Yaani kuna wengine maana hizo ni habari.
Tuweke msimamo wa kanisa letu sisi.
Msikia.
Je, tunasimama wapi katika haya mambo?
Yaani sisi tunaelewa vipi?
Ndio, ndio.
Tunaelewa vipi? Sasa swala ni kwamba muda una muda kwa hilo jamaa, kwa kifupi.
Kwa kifupi, gusa kwa kifupi alafu tuondoke hapa.
Tunachoweza kuzungumza ni kwamba sisi tumeumbwa ni roho zenye nafsi katika mwili. Yupo anayeweza kuua roho na mwili, alafu kuna wengine hawawezi kuua roho na mwili. Anaweza kuwa mwili lakini roho. Mimi naomba nikwambia hata wachawi, labda unaweza kusema hata wachawi hawana mamlaka ya kukuondoa duniani.
Asante sana. Na na
Mamlaka hayo yako na Mungu tu. Wanaweza kukuhamisha tu eneo, wanaweza kukuhamisha ukawa umezirai fulani hivi, lakini hujafa. Lakini anayeweza kuwa roho na mwili au anayeweza kuondoa uhai, hayo yako ni madaraka yako ni ya Muumba.
Ongeza spidi kidogo tunapomalizia.
Hapo ndio nimemaliza.
Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile, nafurahi kuwa nawe katika kipindi hiki siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninafurahi ya kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi. Naamini Bwana amekutendea baraka wa namna ya pekee, na nafurahi kwamba umeweza kutambua msimamo wa kanisa ama kutambua vile ambavyo Waadventista wa Sabato wanaamini juu ya asili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Mwanadamu alitoka wapi? Na mimi ninakuacha hapo siku ya leo, hata wakati mwingine ukiendelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki.